A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, unaweza kuwa mwema na wazazi wako wakati wako hai, lakini unaweza kukosa kuwa mwema wakati ambao kwamba wamefariki wazazi wawili. Na hivyo hivyo kinyume chake, mtu anaweza kuwa ni asi au ni mkaidi kwa wazazi wake wawili, lakini wakiwa hai, lakini baada ya wao kufariki anaweza kuwa ni mwema. Kwa hivyo katika hali zote mbili. Kwa hivyo ni muhimu sana tujiangalie na tujipime wakati ambao kwamba tunatendea wazazi wetu wema, ni kwamba kulingana na ahadithi ambazo kwamba tumetangulia katika vikao vilivyopita, ni kwamba ni muhimu kuwatendea wema kwa hali zote mbili, ima wako hai au wamefariki. Hadithi kutoka kwa Alimamu al-Baqir alayhi salam anasema, hadithi hii ndugu zangu ni muhimu sana na ina umuhimu wake katika maisha yetu sisi. Anasema, innal abda, hakika mja, la yakunu barran biwalidayhi, anaweza kuwa mwema na wazazi wake wawili, lakini atakuwa mwema vipi na wazazi wake wawili? Anasema fi hayatihima, katika uhai wao, yani wakiwa hai ndio sasa anakuwa mwema kwao vizuri. Thumma yamutan, kisha hawa wazazi wawili wafariki. Fala yaqdhi anhuma, basi asiwalipie huyu kijana diunahuma, asiwalipie deni yao. Wala yastaghfir lahuma, wala asiwe ni mwenye kuombea msamaha. Naam, wakati ambapo kwamba alikuwa hai alikuwa mwema kwao, lakini sasa baada ya wao kufariki anasahau kuwalipia deni ambayo kwamba wazazi wake wamekuwa nayo, anasahau pia kuwafanyia, kuwatolea, kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kuwafanyia mema aina yote ile. Yani maadamu washafariki, washafariki. Anasema Imam kwamba wala yastaghfir lahuma, na wala asiwaombe msamaha, fayaktubuhu Allah aqan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumwandika huyu bwana aina huyu kwamba ni mkaidi kwa wazazi wake. Kwa nini? Kwa ajili hajasaidia wazazi wake hata kama wametangulia, wako mbele za haki. Lakini anasema Imam na kinyume chake, wa annahu, na hakika vile ilivyo, la yakun lahuma fi hayatihima ghairu barim bihima, anaweza kuwa au la yakunan, anaweza kuwa kwa uhai wa hawa wazazi wawili, katika uhai wa hawa wazazi wawili anaweza kuwa ni mkaidi kwa wazazi wake wawili. Ghairu barim bihima, asiwe ni mwenye kuwatendea mema katika uhai wao. Fa idha mata, basi pindi ambapo kwamba watakapofariki, qadha dainahuma, mashallah, atakuwa ni mwenye kuwalipia deni zao. Wastaghfara lahuma, na awe ni mwenye kuwaombea msamaha. Wangapi katika sisi wazazi watakapofariki tunawawacha, tunawasahau? Inakuwa siku ya mwisho pengine ni siku ile ambayo kwamba tulimbeba kumpeleka kaburini, ndio ikawa maasalam, hatuna haja naye tena, Muhimu tushamzika, tumemfanyia mema, na muhimu sisi tunajihesabu tumemtendea mema katika uhai wetu, lakini baada ya kufariki tunamsahau. Wangapi katika sisi hata kuchukua nafasi ndogo ya kumwombea mzazi tu msamaha, mathalan katika siku nzuri, siku za Alhamisi mfano, siku za Ijumaa, kumzuru na kumtolea maghfira kwa Mwenyezi Mungu tu tunasahau. Kwa hivyo ndo anasema wastaghfara lahuma, na akaombea msamaha, fayaktubuhu Allah azza wa jalla barran, basi Mwenyezi Mungu ataandikia mtu kama huyu kwamba ni mja mwema, ambaye kwamba anatendea wazazi wake wema baada ya kufariki kwao. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni wenye kuwatendea wema wazazi wetu wakati ambao kwamba watu wako hai, tuwatende wema, wakati ambao kwamba mfariki tusiwasahau pia, kwa ajili wanahitajia dua zetu, wanahitajia istighfar zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.